Mungu alipotuokoa, in his mind kuna vitu alikuwa anajua anataka to possess under the sun. We are the watchmen in our families. Ezekiel anaambiwa na Mungu, have I not chosen you as a watchman unto my people? Walking in divine health, kuishi maisha ambayo si ya maradhi, kuishi maisha ambayo tumetengwa kuwa wagonjwa. Nimewaambia watu ni wagonjwa sana, na si mapenzi ya Bwana, si mapenzi ya Jehova. The church of God has become ignorant. Na Biblia inasema my people has been taken to captivity because of lack of knowledge, captivity of sicknesses and disease. Hebu nikwambie, no matter how much you are working hard, no matter how beautiful you are, no matter how handsome you are, if you are sick, you can never enjoy life. Sicknesses zimejaa katika maisha ya watu. I want us to go to the book of the episode, the third episode of John, John 3 verses 2 inaongea kuhusu John anapoongea about prosperity. Because prosperity is not just in the wealth na kupata vitu za dunia. Prosperity is also in health. So John 3 verses 2 inasema hivi. The episode, barua za Yohana kule mwisho, si zile injili ya Yohana. Inasema hivi, John 3:2. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospereth. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for this hour, even as we share your word. Anoint it, use it to speak unto us and bless us through it. In Jesus' mighty name we do pray and we believe. Sema amen. Number one, nataka uelewe, it is the will of God ya kwamba when we prosper, prosperity sio tu kuwa na mali, prosperity sio tu kuwa na manyumba na kuwa na kazi za kufanya. But John anasema his prayer ni ya kwamba we prosper in every area and also in our health, ya kwamba uwe na afya. Ni mapenzi ya Mungu Baba wetu wa mbinguni ya kwamba tukiwa chini ya dunia, chini ya jua, ya kwamba tuko na afya. Watu wengi, they received Jesus as their personal savior, but they never received Jesus as their healer. Let me tell you, Jesus is not just our savior, he is also our healer. He is Jehovah Rapha. He heals our sicknesses. It is not the will of God when we live maisha ya magonjwa, mali zetu, pesa zetu, pesa zile zaidi kutufanyia mema, zinazostahili kuja kujenga kanisa, ndizo zinaenda kwa magonjwa. Message yetu, it is walking in divine health. There is a story. Jesus, Bible inasema a certain man who was leprous. Alienda akaanguka kwenye miguu ya Yesu, akamuuliza Jesus, if you will, please heal me. Jesus akamwangalia, akamwambia, I will. Ninatamani upone. Yani, this man was not sure whether it was the will of God, with the will of Jesus for him to be healed. Do you know there are people who are in church and they are not sure whether it is the will of God for them to be well? Kuna watu they are not sure. Kuna watu na una, the problem is not the people. The problem is us preachers. Because some of us preachers, we are so shallow. Tunahubiri injili nzuri, zingine nzuri, lakini we need to go deeper about the healing, the ministry of healing. People to walk in divine health. Nimewaambia, when God created the Garden of Eden, he never created any hospital. Because sicknesses and disease, they were not in the agenda and the plan of God. Hallelujah. Magonjwa na maradhi hayako katika mpango wa Mungu, katika your destiny na maisha yako. So what do we do? I have 6 or 5 points. What do we do so that we may walk under divine health? Zile vitu ambazo watu hawazifahamu, ambazo zinasababisha watu kuishi katika maisha ya afya.
Afya si kitu automatic. Najua kuna watu hawafahamu kuwa na afya sio automatic. Lazima ufahamu vitu fulani. Na because of time, number one, hallelujah, have faith in your Savior as your healer. Number one, kila wakati ambapo unapoamka asubuhi lazima uwe na imani kama vile Mungu amekupatia siku, sio siku iliyo na magonjwa, sio siku ambayo ni ya mahangaiko. Lazima, kama vile nimesema, there are so many people who have faith in Jesus as their personal savior but not as their healer. You must have faith in Jesus as your healer. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. God did not save you. Jesus did not save you and leave you with your sicknesses. But we are sick ni kwa sababu we never know how to take care of our thought system. Hallelujah. Ya kwamba hata kama whose report are you believing in? Are you repeating? Hata kama ulijeruhiwa, hata kama ulifanyiwa C, inaitwa CS. Cesarean surgery, eh? Hata kama ulifanyiwa hiyo kitu, mbona ukisikia tu kitu kanapita, yani una imagine hata siku ya hautaenda kazi, ni kwa sababu ume accommodate the thoughts of sicknesses. Proverbs 23 verses 7, as a man thinketh in his heart. Do you know there are people who are sick because they think of sicknesses? Kuna watu ni wagonjwa ni kwa sababu kwenye mawazo yao kila saa wana entertain magonjwa ya maradhi. Na kuna watu pengine umeketi hapa na unakunywa madawa kila saa, ni kwa sababu maishani mwako kila saa unatarajia. Do you know, kuna watu wanaishi maisha ya kutarajia mabaya. Kuna watu wamenunua dawa ziko nyumbani, si wagonjwa, wamenunua mara moja paketi mzima ile ya 250 ya dukani imewekwa nyumbani kwa sababu wanatarajia siku moja tutagonjeka, na tukigonjeka ninataka nisisumbuke, niko tayari na mara moja ama sona moja. Si hizo dawa hazina shida, lakini mbona una mawazo yako umeya project, unatarajia mabaya. Take care of your thought system. Bwana asifiwe sana. Stop thinking of the wrong things will happen. Kuna wadada, mtu alipokuwa naoga akajiguza akasikia ni kana kwamba ako na uvimbe. Ule uvimbe ukamsumbua, ni cancerous. Na si uvimbe hata amesikia, ni mshipa amesikia hapo karibu na nyonyo. Yani kuna watu, because of we never take care of our thinking system, of our thought system. Take care of our thoughts. Tuna imagine sisi ni wagonjwa. Tuna imagine tulienda tukaketi pahali, tulikaa kwenye matatu na sikuwa na barakoa, sikuwa nimevaa vizuri, na kuna mtu alikohoa piu, na akakohoa akiniangalia, huyo mtu aliniweka magonjwa. Kuna watu vile wanavyo behave ya kwamba umetoka wakati corona ilipokuja ilitutisha. Hata mimi nikitoka lunch nikifika nyumbani, my grandson, my family was there, ninaona ninaangaliwa, naulizwa nikitoka kwenye gari, umesanitize? Sisemi ni vibaya, lazima tuwe careful. Ukifika nyumba kwanza wote wanakuondokea, unaenda una change nguo, unaoga, ndio sasa unakubaliwa kushika mtoto. Lazima tuwe careful. Lakini kuna watu tu our thought system imetukubalia lazima tuwe wagonjwa. One of the ways of living a life ambayo iko na ni walking in divine health, it is taking care of our thought system. You are not sick. Kuna watu wanaamini ni wagonjwa, hawajapimwa na mtu yoyote. Hallelujah. Wengine kabla hatujaokoka tulipita tukakutana na mipango ya kando dangerous tukiwa walevi. So unasikianga ukijikuna jikuna unakumbuka, hii ni sign ya ugonjwa fulani, ni symptoms. And that is why there are so many people who are sick. They are wako sick psychological. Inaitwa psychosomasis. Yani ugonjwa, kuna watu wanaulizwa wewe ni mgonjwa wapi? Hapa ugonjwa unaita kwa hapa na pale. Yani.
Elezea yeye ni mgonjwa wapi? Ni kuamini yeye ni mgonjwa. Mimi ni mgonjwa. Ni kwa nini nasikia hivyo? Mimi ni mgonjwa. Wakati sikuwa nimeokoka, nilienda Karumaindo, tukaenda dance usiku. I found myself in bed with a strange man. So I know I am sick. Who told you? Kuna watu hata waende gym, kuna watu hata wakule vizuri, they will only be slender, Cinderella. Ni kwa sababu of their thought system. Ondoa mawazo yale. Hallelujah. When Jesus saved you, when Jesus took you out of Egypt, he did not take you together with your diseases. Take care of your thought system. Kuna watu they believe they are sick and nobody tells them they are sick. Hawajaenda hospitali. Wanaamini ni wagonjwa. Wakakuja kanisani kuokoka. Mimi ni mgonjwa. Nataka niende mbinguni. Na ndipo watu nimewaambia hivi, magonjwa yamejaa kila pahali. Tunaishi kwenye season ya magonjwa. Kila familia duniani, no, if not the nuclear family, the extended family, they are fighting diseases. Familia yenu kuna magonjwa. Kama sio hiyo kubwa, hata yako kuna magonjwa, kuna madawa ambazo hazifai kuwa kwenye nyumba. Ni kwa nini? Ni kwa sababu the body of Christ is not being taught how to walk in divine health. Kwa hivyo kuna watu wamejiletea magonjwa kwa sababu of their thinking. Uliumia, ulidungwa na kisu, ulipigwa risasi. Na sasa pahala pale wakati kuna baridi, kuna kitu unasikianga, na kile kitu kwa sababu of your thought system, vile unavyoamini. Oh my God, ulifanywa CS kwa sababu ya kile unachoamini. Kuna watu they are sick even when their mental cycle. Kuna watu they just imagine it and they become sick. Our thought system. Number 3, hallelujah. Feed on the word of God. In order for you to walk under divine health, you must feed. Pastor Kimani, able to read Proverbs 4 verses 22. Ama verse 20 mpaka verse 22. Feeding on the word of God. Hallelujah. Proverbs 4 verses 20, 22.
Proverbs 4:20 to 22. My son, attend to my words. Incline thine ears unto my sayings. Let them not depart from thy eyes. Keep them in the midst of thy heart, for they are life unto those that find them, and health to all their flesh.
Sikiza vile anavyoambiwa. Hili neno ulifiche kwenye moyo wako, maana hili neno ni uhai na pia ni afya. Neno la Mungu ni afya. Na ndipo sasa nimesema hivi, wale watu ambao wanajua kulisoma neno la Mungu, wanajua kukaa katika atmosphere whereby the word of God is being preached. Oh my God, when we feed in the word of God, the word of God is unique. It is the immune system. It is a immune. Mungu ameordain hili neno liweze kuwa booster ya our immune system. When you feed in the word of God, shughuli na mahangaiko za dunia zimesababisha watu hawana sala neno la Bwana. Imagine ni kama wale watoto ambao ni malnutrition, watoto ambao wanakula chakula ambao hakina protein, hakina vitamin. Yule mtoto ukimwangalia ako na katubotere, ako na nywele ya waria waria. Yule mtoto ni mgonjwa mgonjwa, upepo kidogo ikimpiga, ako na already hana immune system, amegonjeka. Kuna watoto wa namna hiyo. Ni kwa nini hawana immune system? Because of their feeding system, the way they feed. Ukikosa kufeed watoto wako matunda, ukikosa kufeed watoto wako balanced diet, kila kaupepo kidogo kamevuma, utakimbia hospitali na chemist kwa sababu ya wrong feeding. In the same manner, Proverbs chapter 4 verses 20-22 imetuambia, anaambiwa, my son, hide this word inside you. Let this word dwell in you, because this word is life and health to them that adore it. Neno la Mungu ni ina boost your immune system. Hallelujah. Neno la Mungu bana. Na ndipo sasa shetani ana make sure hatuna saa ya neno la Mungu. Tumechoka sana, hatufungui Biblia kusoma, hatuna saa hata kwenye Facebook, hatuna data ya kusikiliza huyo mhubiri. Tuko kwenye live service hata saa hii, but there are people who doesn't have money for that.
That the word of God is immune system. Mimi nimekujua kwa nini we are not sickly, because the word of God is, we feed too much on this word. That is why kuna watu hawaoni hospitali, kuna watu hausikii wamegonjeka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu they feed on the word of God. Ni Proverbs chapter 4 verses 22 na verse 22 inasema hili neno ni uhai. Hallelujah. Na ni afya. Kitu kizuri unaweza fanyia mtu mgonjwa sana ambaye ako wodi, ambaye amevujika vujika na bado anaongea na ameketi. Kitu kizuri pia unaweza mpelekea. Usimpelekee tu matunda, usimpelekee te juice, mpelekee Biblia. Haleluya. Anapotulia akisoma lile neno linaanza, Biblia inasema bone marrow. The word of God is sharper, a life sharper than any two-edged sword. Inaingiaga even to the bone marrow. Do you know uponyaji? Oh my God. Mimi sijasoma hiyo ya biology, lakini kuna wakati nilikuwa nasikiliza mtu hupona namna gani. Bone marrow, ile bone marrow iko kwenye mwili wako inakuwa inaactivatiwa, ina release vitu fulani. Na ile through your bone marrow, bone marrow ndio inasababisha mwili kuwa na afya na ina activate red blood cell na white blood cells. Kwa hivyo kama Bible neno la Mungu lina affect mpaka bone marrow, ni kumaanisha neno la Bwana lina activate uponyaji. Kidonda ambacho hakiponi, mguu ambao umekataa kushikana, anaposoma neno uponyaji unaanza kushuka kwenye ile mifupa. Nina kuadvise, if you have a sick person in the Bible, in the hospital, hata unatuwatch kwenye television, ama kuna mgonjwa nyumbani ambaye haendi kazini, nenda umnunulie Bible version anaweza soma. Atakapoanza kusoma Bible hataenda mbali, ataanza kupona. Haleluya. Uponyaji uko katika neno la Bwana. Kwa sababu ya muda, number 4, haleluya, live a life of praise and thanksgiving. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Your praises are connected to your healing. Bwana Yesu asifiwe. Go deeper, you understand it. Bible inasema the joy of the Lord is our strength. Strength to overcome, strength to defeat sicknesses and disease. Let me tell you, a life, Bwana asifiwe sana, a life of praises. So Bible inasema Paulo na Sila wako ndani ya jela, wamepigwa, wakajaribu maombi, nothing happened. Wakajaribu kucomplain, nothing happened. But the moment they began to praise and thank God, Bible inasema mbingu zikashindwa na kujizuilia, tetemeko la ardhi likasikika na milango ya jela ikafunguka. Kuna watu wamefungwa katika jela za maradhi na magonjwa, wamejaribu maombi imekataa, wamewekelewa mikono imekataa, wamepewa anointing imekataa. Ni kwa sababu wameshindwa na kitu kimoja kinaitwa praise and thanksgiving, praise and thanksgiving. Your praises na thanksgiving iko na connection ya your freedom. Guard your praises. Guard your praise. Guard your joy. Nilikuwa nasikia story ya mama moja aliyekuwa na kansa ya uterus, na walioenda kumwombea hawakuwa wanajua mambo yake sana. Ni kama hii kanisa, mtu awe mshirika, kisha baadaye watu wakuja kugundua ni mgonjwa, waende kumuombea. Walioenda kumuombea walijua ni cancer, so walifast for 3 days. Najua kuna vitu hawezi kwenda tu kuomba naturally. Najua kuna watu hawaelewi. Hata nilikuwa nahubiri hapa lunch, mara ya kwanza Musa anapotumwa aende akaambie Farao, let my people go. Alipoangusha mti, Farao walimchekelea. Walimwambia, you and your God, you don't know what you are doing. Kwa sababu nao walifanya the same na miti yao na Farao, wachawi na waganga wakaangusha miti yao ikafanyika nyoka. Unajua kuna watu unaenda kuchallenge something. Unaenda kuombea ugonjwa ule ugonjwa unachekelewa, mgonjwa anakufa. Shetani anamuua kwanza kabisa. Yule mama walipofika kwake, Mungu akaanza kuongea about forgiveness.
Huyu mama aforgive mtu. Akaanza kuulizwa na mhubiri, ni nani huyu aliyekukosea? Mungu anasema kuna mtu alikukosea sana, that you can never forgive in your life, that you carry bitterness, you lack joy in your life. Akawaambia, man of God, you are saying the truth. Akasema, I will never forgive my husband. Kwa nini? Akasema tulitoka kwenye maisha ya shida, tuling'ang'ana sana, tukajenga nyumba, tukajenga a business, alafu he kicked me out and married a young woman. I will never in my life forgive him. Guess what? Hiyo bitterness, hiyo lack of joy ili attract cancer. Hebu nikuonyeshe wale watu ambao hawana raha ni wagonjwa. Ukitaka kujua mgonjwa usitafute ati uje na thermometer huku. Angalia wale mastone. Wale watu ambao hebu niwaambie, wale watu wako na blood pressure, wale watu wako na depression, wale watu wako na kisukari, diabetes. Hizo vitu zina-attractiwa in life by soul of lack of joy. Ndipo sana kuambia guard your joy. Kama vile una guard your life. Guard your joy, furaha. Hapo nionyeshe watu waliochangamka. Kama vile tunakuja hapa tunacheza music, unaona watu wana dance for God. Shetani anashangaa, nilikuwa nataka uwe sorrowful kwa sababu wakati wewe uko na huzuni, hiyo ndio habitation of sicknesses and disease. You cannot be on fire. You cannot be joyful and you are sick. I'm telling you the truth. Mimi kuna kitu kimoja nimeamua in my life. Ninakataa kukasirika kasirika. Na jambo lote linataka kunikasirisha naliondokea, kwa sababu bitterness, sorrowfulness, huzuni, huzuni, ukienda kuangalia BP imeenda juu. Maana wakati uko na raha, system ya mwili wako, hallelujah, praise God. Saa zingine naendaga gym nasikia poa, nasikia mwili uko na raha, hata kama nimechoka nasikia basi magonjwa haiwezi kuja. Jifundishe kuwa na raha. The joy of the Lord is our strength, strength to overcome depression. Praise God. Another thing, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And the fifth one, acknowledge the gift of healing and make yourself available in the atmosphere of these gifts. Bible inasema naye Petro, ilibidi ya kwamba kitambaa, angepeana vitambaa zipelekewe wagonjwa. Vitambaa zinapelekewa wagonjwa. In the Bible, Acts of Apostles, anapeana vitambaa zinaenda zinaponya watu. Do you know kuna watu they don't know. Wanasema makanisa inauza of anointing oil. Anointing oil haifai kuuzwa. Lakini they are men of God who carry the gift of healing. When they speak to the oil, when they speak to anointing in bottles, because of the gift of healing that they carry, that anointing inabebwa na the oil. Wale watu unaona wakipinga makanisa, shauri zao, they don't acknowledge the gift of healing. Anasema miujiza ilisha. Hapana. There are men of God who carry gifts of healing. Ukikaa kanisa usikie mtu anasema nilikuja nikiwa mgonjwa, baada ya kuombewa nikapona, ni kumaanisha hiyo kanisa na mchungaji amebeba upako wa uponyaji. Ni vitambaa vingapi tumeombea watu wakienda hospitali, tukamwambia go and buy a handkerchief. Sisi hatutaweza kwenda hospital, but we shall pray for that handkerchief. And as you go and give them as a gift, don't tell them imeombewa, just go and give them as a gift, and we know healing will take place. Na tunaona watu wakisema tulipewa kitambaa tukaombewa, kikaombewa watu mgonjwa akapona. You must acknowledge the gift of healing and be around. Bible inasema watu wakileta wagonjwa barabarani, si Peter awawekelee mikono, kifuri chake, his shadow, ikiwaguza wangepona. Maana yake when you remain in the environment, ukijua kanisani kwenu kuna upako wa uponyaji, ukijua mchungaji wako ako na upako wa uponyaji, that is the place to stay. Hallelujah. Kama walileta wagonjwa wakawaweka barabarani, si ya kwamba Peter awawekelee mikono, Apostle Peter awawekelee mikono, but his shadow, presence yake ingeponya.
Kuna watu, the reason you are, you don't, we don't have, we never walk in divine healing ni kwa sababu we don't acknowledge the gifts of healing. And number two, we do not know how to remain close to it. Hallelujah. Praise God. Kwa hivyo, kwa sababu ya vitu kama divine healing, then not divine healing, divine health. Lunch hour nitakuwa nahubiri about activating divine healing. Kama wewe ni mgonjwa, you must be healed. Hizo ni vitu nitahubiri lunch hour deeper, because lunch hour we have time. Lakini sasa naongea about walking in divine health. Number 6 ya mwisho, Bible inasema ya kwamba be faithful in your worship in the area of tithing and giving. Maana Mungu anasema, I will build a hedge around you and I will rebuke the devourer. Hallelujah. Niliongea about storms. Kuna storms ambazo zinaitwa storms of destruction, wind of destruction. Tukasoma juzi mtu anaitwa Ayubu, Job chapter 1 verses 19. Inasema naye mtu mmoja ambaye alikuwa kwenye nyumba ya Ayubu, ya watoto wa Ayubu wakikula, akasema kulikuja upepo na ule upepo ukapiga kona zote nne za nyumba. Aliuelezea ule upepo, haukuwa upepo wa kawaida. Kuna destructive winds, upepo unavuma, upepo unaweza kuja wa magonjwa. Ugonjwa unaingia kwenye familia, waliokuwa wanasoma wanaacha kusoma, waliokuwa, oh my, hata wale ambao hawajazaliwa wataishi masikini. Ni kwa sababu kumekuja ugonjwa utakaokula utajiri wa familia. Ayubu aligonjeka wakati ukuta uliondolewa. Kuna watu ni wagonjwa na haugonjekangi wakati hauna pesa. Ugonjwa haukujagi nyumbani wakati hakuna pesa. Kuna watu tu wakipata pesa wanakuanga na worry, wanajua simu itapigwa kutoka nyumbani. Mama alikuwa anakamua ng'ombe, akapigwa teke na ng'ombe. Saa hii anafungwa bandage village clinic na ng'ombe amemwaga maziwa. Mbona huyo ng'ombe hamwagagi every time, anamwaga tu wakati wewe umelipwa mshahara, Sister Agnes. When the hedge is removed, when we are faithful katika kutoa fungu za kumi, na nimewaambia kitu kimoja ambacho kimefanya watu kuwa poor, they are sicknesses and disease. Unapopeleka mtoto hospitali, unapoenda hospitali, daktari anaandika lugha hauwezi soma, chaka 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 chaka, Kichinese, chaka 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 chaka. Hapo chini pesa toto inasomeka 2400. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama yana aonavyo ya mto, hivyo nafsi yangu ya kutamani. Wewe unayetutazama kwenye television yako, I want to thank God because of this opportunity ambao umeweza kusikia ujumbe ule, si kwa bahati mbaya. I pray that you will walk under divine health. Kuna mwingine unatuangalia, wewe ni mgonjwa, maisha ya magonjwa, jamii yako unaelekea hospitali every day because of a sick member of the family. It is not the will of God for things to be that way. I want you to believe God for a turnaround. And I want you believe God for divine healing and walking in divine health. Father, in the mighty name of Jesus, ninakushukuru kwa sababu ya ule mpendwa ambaye anatutazama kwenye TV yake. Wengine wanatutazama wakiwa manyumbani, wengine wanatuona wakiwa hospitalini. Lakini Baba, ninakushukuru kwa sababu neno lako halitakurudia bure kabla halijatimiza mapenzi yako. Baba, ninaomba kwa sababu ya agreement tulio nayo na huyu mpendwa ambaye anatutazama. Jehova Baba, Biblia inasema whatever two shall agree here on earth, they bind on earth shall be bound in heaven, loose on earth shall be loose in heaven. Ninaachilia uponyaji na ninafunga roho za maradhi na magonjwa katika hii familia. Baba, waponye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Receive your healing. Receive divine health in Jesus' mighty name. Kama haujaokoka, If you don't live a life of fearing God, that is one of the ways of attracting sicknesses and disease in your life. Why don't you turn back to God? Why don't you love God with all your heart? Na hiyo ndio njia moja ya kuishi maisha ya afya. Mrudie Bwana Yesu ama uokoke. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimeokoka na nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Kama umeomba hilo ombi, now you are a child of God. Look for a church, a Bible believing God, a Bible believing church, and a God fearing people. Make them to be your friend that you may grow. If you do not have a church that you call your own, we are in Thika, Kiganjo Estate, Altar of Faith Worship Center, Corner One, ukiteremka barabara ya kwenda Catholic Church. This is where we are. We invite you. We have our lunch, our services ambazo zinaendelea daily, Monday to Friday. You can join us. We have other churches. Tuko na kanisa ingine Kabati ya Kitui ambayo inasimamiwa na Pastor Kimani Joseph. Na tukikutana kule, may God bless you so much. God bless you so much. Until next time, same station, same hour. Shalom. God bless you so much. Amen.